Okay, sasa leo hatuzungumzii mambo ya tangawizi. Leo nataka tuzungumzie ishu moja ya hasara za kubadilisha badilisha biashara au kazi. Hasara za kubadilisha, unakuta mtu anauza labda matikiti, anakaa kidogo mwezi mmoja, anasema huku naona kama hailipi, anaanza kuuza maparachichi, anakaa kidogo, anaanza kuuza sio, anatembeza labda viazi ha? Unakaa kidogo unaanza kuuza peanut butter eh? Unakaa kidogo unaanza kuuza sio tangawizi eh. Hicho ni kitu ambacho ni kibaya sana kwenye biashara na kwenye kila kitu, kwa sababu hapo unazidi kupoteza wateja na unazidi kupoteza platform na unazidi kupotea kabisa. Mwisho wa siku, kadri siku zinavyozidi kwenda, wewe unazidi kupotea, kwa sababu kila siku unaanza, umeanza nyanya ukaacha, umeanza peanut butter ukaacha, umeanza parachichi ukaacha. Kwa mwisho wa siku wewe unapoteza wateja na mwisho wa siku nao utapotea na itakuchanganya akili, uta undergo stress. Umeona? Kwa hiyo ni hasara kubwa sana kubadilisha badilisha biashara au kubadilisha badilisha kazi, unagusa hii, unagusa hii, unagusa hii, unagusa hii. Yaani unapoteza kitu muhimu sana. Umeona? Lakini pia ni rahisi hata kula mtaji. Kwa sababu mtaji wa kiazi wewe umepeleka kwenye parachichi. Unaenda kwenye parachichi, mara parachichi zimeoza zote. Unakula mtaji, unapoteza mtaji. Umeona? Lakini pia kitu kingine, mwisho wa siku utashindwa kumudu changamoto za biashara yako, kwa sababu unavyoanza kuexperience changamoto za nyanya, wewe tayari unahamia kwenye parachichi. Unaanza kuexperience changamoto za parachichi, wewe unaingia kwenye peanut butter. Wakati ilibidi utulie uone namna gani ya kuweza kuhandle changamoto na kuweza kusonga mbele na biashara, kwa sababu hakuna biashara ambayo haina changamoto. Ukiona biashara haina changamoto, sijui, yaani hiyo sio biashara, sijui kitakuwa ni nini, lakini kila biashara ina changamoto. Kwa hiyo ukiona mtu anavumilia, anadumu kwenye biashara, ni ameamua kudumu na kuweza kutatua zile changamoto, kwa sababu anakuwa amezizoea, anajua namna kuzitatua, nizikwepe hivi ili niweze kupata hela hivi. Lakini ukiwa unabadilisha unabadilisha unabadilisha, ni mbaya sana. Lakini pia inayoendana na hii ni kwamba kuna wajasiriamali ambao unakuta anahudhuria kila semina ya ujasiriamali, wakisema mafunzo ya sabuni anahudhuria, wakisema mafunzo ya kutengeneza mafuta ya parachichi anahudhuria. Mwisho wa siku huyo mtu unakuta anachanganyikiwa kwa sababu haelewi afanye nini. Kujua sana ni kupotea. Yaani ukiona unajua sana, yani unajua sana kitu, unajua yani unataka kila kitu ujue, mwisho wa siku unapotea. Kujua sana ni kupotea, sio kupatia. Zingatia hayo.